Leo nataka ufahamu story kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi yaliyokuwepogi baina ya Cathy pamoja na Kavumba. Usichokijua ni kwamba hawa watu walikuwaga ni wapenzi, tena walikaa baada ya muda alafu wakaja kuachana. Nitakwambia sababu ambayo ilipelekea hawa watu wawili kuachana, lakini kwa nini wamekuwa hayaweki mahusiano yao wazi ama hawaweki taarifa wazi kwamba washakuwa kwenye mahusiano, yote nitakupa hapa, lakini pia nitakupa mchakato mzima kwamba mahusiano yao yalianzaje na nini ambacho kilikuja kikapelekea watu hawa wawili kuweza kuachana. Kumbuka kipindi hicho hawakuwa kwenye series ya Dunia wala Dunia ilikuwa bado haijaanza kabisa. Story ilikuwaje? Ngoja mimi nikusanue kwenye hii video ukapate kufahamu kweli ambao unaamini hujawahi kusikia mahali popote pale. Mimi naitwa Gabi Official. Ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapo utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Ni sekunde moja tu ambayo utatumia kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya tu kulibonyeza mara moja tu, alafu kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze kwa ajili ya kuwasha notification, utakuwa umetisha sana. Alafu nisikilize mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu kwamba hawa watu walishawahi kuwa wapenzi na ilikuwaje kwaje. Sasa moja kitu ambacho watu wengi naona walikuwa wakijua ni kwamba huyu Kavumba mnayemuona ni alikuwepo Dar es Salaam tangia kitambo sana. Yaani Kavumba amekuja Dar es Salaam katika kipindi ambacho Cathy alikuwa bado sana. So katika kipindi ambacho Cathy anakuja Dar es Salaam alikuta Kavumba alishakuwa mtoto wa mjini. Sasa hawakukutana sehemu moja kusema kwamba wakaanza kuigiza. Hapana, kumbuka kwamba Cathy alitoka kwao Bariadi kuja huku Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajitafuta especially katika kutimiza ndoto yake ya kuwa mwigizaji. Sasa wakati anahangaika hangaika bado hajapata sehemu special ya kuseto, ndipo ilikuwa wakati ambao Kavumba yeye kwa namna fulani alishakuwa amejipatapata, kwa sababu alikuwa ameigiza movie nyingi sana ambazo zilikuwa zinaonyeshwa kwenye channel kama Maisha Magic Bongo. Kuna movie nyingi zilikuwa zinaonyeshwa kwenye channel ya Sinema Zetu. Movie nyingi sana jamaa amezifanya zikauzwa kwenye hizi media, lakini hakuwa ameanza kufanya movie ambazo zilikuwa zinaenda pale mjini YouTube, namaanisha Kavumba. Sasa katika wakati huo ni kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho Cathy anatamani sana kufika juu. Kumbuka nyumbani kwao alikuwa ametoroka, imagine. So akawa amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoto zake zinatimia. Kwa namna yoyote alikuwa anaamini kabisa kwamba ipo siku moja ndoto zake zingekuja kutimia. Basi maisha yaliendelea kama kawaida. Siku moja anakuja kukutana na Kavumba kwenye moja ya kikundi ambacho alikuwa anaigiza. Mind you kwamba Kavumba nimekwambia alikuwa somehow amejipata, ni kiufupi ana connection na watu ambao wanajuana na amefanya kazi nyingi nyingi, ingawaje hazikuwa zinamlipa kiasi hicho, na yeye hakuwa bosi wa hizo kazi, lakini tayari alishakuwa mwigizaji ambaye namna fulani hivi alikuwa anapata maslahi. Kwa hiyo alipokutana na Cathy, Cathy akamweleza shida zake kwamba mwenyewe ni mmoja watu ambao anajitafuta, natamani kufika somewhere and of course maisha yangu nyumbani nimetoroka na vitu kama hivyo. Waliongea mengi sana, lakini baadaye ikabidi sasa stories zikaenda na Kavumba akamkubalia kwamba okay, tutatafuta mazingira tufanye fresh ili mwisho wa siku na wewe uanze kujipigania, kwa sababu mimi najuana na watu wengi zaidi. Maisha yaliendelea. Sasa baadaye, kama mnavyojua kwamba wanaume huwaga walazi damu, Kavumba akajikuta yuko kwenye mahusiano na Cathy. Kumbuka katika huo wakati huo wote ni kwamba Cathy alikuwa hajamwambia Kavumba kwamba yeye ana mtoto huko Bariadi, kwa sababu wakati Cathy anakuja Dar es Salaam mtoto wake aliweza kumwacha huko nyumbani kwa bibi na babu wa mtoto wake, na alitoroka. Kumbuka mume wake walishakuwa wameachana, ingawaje alikuwa ameolewa kabisa na mahali ilikuwa imetolewa kubwa kabisa. Sasa baada ya hapo maisha yakawa yanaendelea, wakawa wapenzi, lakini Cathy akawa amemficha kabisa Kavumba na hakutaka kumwambia ukweli juu ya kwamba yeye alikuwa na mtoto. Sasa kilichokuja kufanya mpaka hawa watu wawili wakaachana tena katika kipindi ambacho hata Cathy alikuwa hajapiga hatua sana, ni baada ya baadaye, ni takriban miezi miwili kwa mujibu wa Kavumba, kwamba baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa miezi miwili Cathy ilikuja kujulikana kwamba kumbe ana mtoto, ila hakutaka kumfungukia Kavumba kwamba nyumbani alikuwa na mtoto. Hizi taarifa zilimfanya Kavumba akaona okay, kama kanidanganya kwenye hili swala, basi maana yake anaweza kawa amenidanganya kwenye vitu vingi zaidi. Jamaa akaamua kumove on, akaendelea na maisha yake. Kumbuka wakati huo hakukuwa na Dunia. Kavumba naye endelea kujitafuta kivyake, Catherine akashika hamsini zake, kila mmoja akaendelea na maisha yake. Na kwa sababu Kavumba hakutaka kuishi na mtu ambaye tayari ana mtoto, kwa hiyo aliamini kabisa kwamba huyu atakuwa ni mke wa mtu, kwa hiyo anaweza kama ametoroka huko. Anyway, so maisha yalivyoendelea baadaye, wakaja wakajikuta Kwenye movie ya pamoja. And especially mimi naomba nizungumzie kwenye movie ya Dunia ambayo of course ndio movie ambayo imewatambulisha kwa ukubwa huo zaidi. Wakaja wakajikuta kwenye movie ya Dunia ambapo sasa hapo ndipo ambapo wakaja kushangana kwa sababu wenyewe wanachojua ni kwamba ilikuwa muda mrefu zaidi tangu walivyoweza kukutana hicho kipindi ambacho walikuwa wapenzi, alafu baadaye wanakuja kukutana katika series moja. Ilikuwa like wow, imekuwaje hii hapa hivi, mbona tumekutana tena kwenye series moja? Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Kavumba anakwambia hakutaka kabisa kukumbushia chochote, japo anaamini mpaka leo Catherine anaelewa na anakumbuka ile situation jinsi ilivyokuwa na anajua kwamba washakuwa wapenzi, lakini mpaka sasa hivi anakwambia hakuna indicators zozote za kwamba ni wapenzi, kwa sababu Kavumba tayari ameshaoa na ana mtoto kabisa. Kwa hiyo yeye ni baba wa familia, hataki kabisa kumchanganya mke wake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile pale ni kwamba haya ambayo Kavumba anayafanya kwa Catherine ama wanayofanyiana ni kama vile kuna namna fulani hivi ni uigizaji, lakini kama kuna kakukomoana fulani hivi kapo ndani yake. So sijui nani ambaye anamkomoa mwenzake, lakini all in all tuendelee kuenjoy movie. Mimi nimeamua nikuletee hii update ili uweze kufahamu kwamba walikuwa ni wapenzi, japokuwa hawajawahi kutaka kabisa kusema, ila Kavumba ama sana washikaji wake wa mtaani, and of course mambo kama yapo kama hivyo. Nimekusanua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba una stay updated all the time, kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi zaidi kuhusiana na mastaa wako ambao unawapenda, na hiyo nikaona isiwe kesi bwana, nikiwafikishia kuna baadhi ya watu wataenjoy, hata kama haito kuelimisha, lakini itakufanya uenjoy sometimes na vitu kama hivyo. So mimi naitwa Gabi Official, nina mengi zaidi ya kuja kukwambia hapa. Point ya msingi, hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hapo ndio utakuwa love ya kutosha sana. Next video itakuwa ni tamu zaidi. Subscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hauikosi hiyo next video. Till next time, bye bye.